Serikali iliyoko madarakani ni serikali ya Chama cha Mapinduzi na ndio inayotuongoza sisi wote. Nishukuru sana kwamba mmetoa nafasi hii ya kukutana na viongozi wa dini ambao siku zote wamekuwa wakiwaombea, lakini pia wakiombea nchi, lakini pia kutoa ushauri mbalimbali kwa ajili ya kuimarisha maendeleo katika nchi yetu, lakini vile vile kutunza amani na utulivu, jambo ambalo kwangu mimi na nafikiri mwingine yeyote analiona kuwa ni jambo la maana sana. Kwa la kwanza ni shukrani, shukuru mwenyekiti kwa kutenga muda huu. Na mimi nataka niseme hii ni ya kwanza, haijawahi tokea tangu mimi niwe askofu, sijawahi kuona hivi, sijawahi kuona hivi. Na hata kama nilitamani iwe hivi, lakini sijawahi kuona hivi kwamba viongozi wetu wa kisiasa wanatutembelea na kusikiliza hivi, si tunaona nini, tunasikia nini, tunawaza nini. Kwa kweli haijawahi tokea. Sijui labda kwa wengine, lakini kwangu mimi haijawahi kutokea. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru sana. Kushukuru sana, na mimi niseme hii siwe ya kwanza, lakini iendelee kwa sababu ninyi ni viongozi, lakini sisi pia ni viongozi wa kiroho. Tunapata nafasi ya kusikia mambo mengi sana, mengi sana. Kwa sababu wale mnaowaongoza ni waumini wetu. Wawe ni Wakristo, wawe ni Waislamu, ni waumini wetu. Na saa ingine wanaweza kuwa huru kutueleza kila kitu kuliko ambavyo wangewaeleza ninyi. Kwa hiyo la kwanza nishukuru zile jitihada zinazofanywa na serikali, na sisi tunaunga mkono. Kwanza kabla ya yote, nichukue nafasi hii kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye nataka niseme kwa mujibu wa taratibu zetu za Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, ukikisoma kitabu hiki katika maombi ya kila Jumapili. Sasa sio hii kama wanavyofanya wengine, wanasema leo tunaiombea serikali. Sisi tuna utaratibu kabisa hapa. Kwa hapa. Ukisoma kitabu hiki ukurasa wa 265, sala ile ya 4, na pengine nisome ili muisikie, inasema hivi: Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, umeagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya wote. Twakuomba uliongoze kanisa lako takatifu ili lidumu na kukua katika umoja na ushuhuda wake ulimwenguni mote, imani yetu izidi. Tunaiombea serikali yetu, uipe neema, ituongoze katika mema yote, nchi iwe na amani, nasi tuishi katika amani na kuwa na mafanikio na kubarikiwa katika kazi zetu, tusipatwe na mabaya. Tunawaombea wote wenye shida mbalimbali, ugonjwa na taabu. Tujalie tufurahie utukufu wa ufalme wako mbinguni pamoja na wote waliofariki katika Bwana. Tujalie haya Baba, kwa ajili yake Yesu Kristo, mpatanishi na mwombezi wetu. Kwa hiyo nataka niseme kama kuna watu ambao wana utaratibu ulionyooka ambao unafanyika kila Jumapili katika kanisa zima la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, ni Waluteri. Sisi tunaiombea serikali yetu, moja ituongoze vizuri, pate mema na mshikamano, amani na utulivu katika nchi yetu. Hiyo ni commitment yetu kama kanisa. Kwa la kwanza, napenda nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuongoza nchi yetu katika utulivu, amani na mshikamano. Kwa kweli tunamshukuru na kumpongeza sana kwa kazi ambazo amezifanya. Moja, Moja kubwa sana ni kutoa fursa ya kila mtu kutoa maoni yake, alimradi asivunje sheria. Kwa la kwanza, kutoa uhuru wa kujieleza kwa mtu binafsi, lakini vile vile vikundi mbalimbali, lakini vyama vya siasa kama tunavyoona. Hilo la kwanza tunashukuru sana kwamba mtu binafsi, vikundi, vyama vya siasa vinaweza kusema, lakini bila kuvunja sheria. Nasema bila kuvunja sheria kwa sababu hakuna mahali popote penye uongozi na watu kusiwepo na taratibu za kuongoza au za kuwafanya hao watu wakae. Sasa sisi huku kanisani tuna taratibu. Mtu akivunja anaonekana kwamba amekosea. Na ziko taratibu za kanisa za kumfanya. Naamini hata msikitini pia na wengine. Kwa la kwanza ni hilo. Lakini la pili, kuna mgawanyo wa fedha zinazokwenda kwenye wilaya zetu, na hivyo unasikia huku barabara inajengwa, unasikia huku shule zinajengwa, sijui inajengwa, sijui nini nini nini. Kwa hiyo angalau tu unaweza kuona kwamba kuna ile business ya you give and you take. Watu wanatoa kodi, lakini pia hiyo kodi inarudi kwao. Kwa kweli hii imetufurahisha sana. Jambo la tatu, ninafurahi kwa sababu angalau tuna mahusiano na mataifa mbalimbali. Angalau tuna mahusiano mbalimbali na mataifa, uwekezaji na sisi picha yetu katika medani za tuko vizuri. Tuko vizuri, na hii ni jambo linalotufurahisha kwa sababu hata kama unafikiri kwamba unaweza kusimama kwa miguu yako mwenyewe, lakini ukweli ni kwamba unahitaji watu. Mtu binafsi anahitaji watu, familia inahitaji watu, taifa inahitaji watu, mahusiano na mataifa mbalimbali. Kwanza tu ile mutual relationship, lakini pia inakaribisha pia uwekezaji. Uwekezaji ambao ningetaka kusema kwamba unatusaidia kuinua uchumi wetu. Kwa haya ni mambo ambayo yananifurahisha. Lakini jambo la nne ni swala la sera ya elimu, kwamba sasa kuna elimu ya ufundi, lakini pia kuna elimu, yani zote hizi elimu ambayo inabeba skills, component ya skill. Sisi tuliosoma zamani vocational trainings zilikuwepo na zilikuwa zinamjenga mtoto asiwe tu kwamba amekariri masomo, lakini kuna practical side of it kwamba anafanya kwa vitendo. Zamani sisi tukisoma kuna science scheme, tunajifunza habari ya kupika, tunajifunza habari ya ngoma, tunajifunza hiki na hiki na kadhalika. Kulikuwepo na wakati huo. Lakini all over the sudden hapo katikati kapotea. Tunashukuru kwamba imerudi, na hii itasaidia mambo mawili makubwa. La kwanza, kutengeneza watu ambao sio wanafikiri tu kwa kuajiriwa, lakini wanafikiri kujiajiri wao wenyewe. Sawa, wataajiriwa wengine, lakini wengine watajiajiri. Maana yake wana skills za kuwafanya wa compete kwenye soko. Lakini la pili, inasaidia kutengeneza watu wenye fikra tunduizi. Nataka kusema hii ambayo imeletwa sasa chini ya serikali ya Mama Samia, kwa kweli inatufurahisha sana. Inatufurahisha, na mimi ningesema isimamiwe. Isimamiwe na ninyi kama chama ambacho kinasimamia serikali, Iliyoko madarakani kwa kweli isimamiwe vizuri kuanzia level zote, ngazi ya kijiji na kadhalika, mpaka taifa, isimamiwe vizuri ili kwa kweli taifa letu lisiendelee kuwa nyuma. Sisi tunakutakieni amani na kazi njema ya kuongoza watu, lakini pia tunatakia uchaguzi mwema na baraka unaoko mbele yetu ukafanyike vizuri. Na namtakia Mheshimiwa Rais afya njema, kazi zake. Nataka kusema sisi kama Dayosisi ya Magharibi Kati Tabora tuko mstari wa mbele kushirikiana na serikali iliyoko madarakani, chama, wananchi wote katika kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maendeleo, lakini haki, mshikamano, utulivu katika nchi yetu inadumishwa, na zote tunapaswa kuitii na kushirikiana nao. Ndicho ninachotaka kusema kwamba tunawaombea baraka za Mungu na sisi tukushirikiana na ninyi muda wote, wakati wote, ili kuhakikisha kwamba Mtanzania huyu anahudumiwa kimwili, kiroho na kiakili, na nchi yetu ipate kuendelea kuwa nchi ya amani, utulivu na mshikamano, lakini pia nchi ya mfano katika bara letu la Afrika.
Sisi kama viongozi wa chama tawala ambacho kina serikali huwa na mawazo ya kujenga mahusiano mema na viongozi wa madhehebu ya dini, na sisi tumefungua huu ukurasa kwa nia njema kabisa, tukitambua wazi kwamba kanisa kama kanisa kuna mambo kadhaa ambayo lingeweza likashauri serikali, lingeweza likashauri Chama cha Mapinduzi, chama kinachotawala kwa uwazi kabisa. Na hii nafasi Baba Askofu ametumia vizuri sana. Tumia nafasi hii kwanza kuendelea kukushukuru kwa namna ambavyo ulivyoona mafanikio kadhaa ambayo chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan yamepatikana ndani ya nchi yetu kwenye sekta mbalimbali. Lakini ajenda za uwajibikaji, ajenda za kutenda haki, hizo ndio zimekuwa ajenda zetu muhimu ambazo tunaendelea nazo katika maeneo mbalimbali tunayopita. Tunataka kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanatendewa haki, lakini hata wao watumishi kwa wao watumishi wanatendewa haki na viongozi wao ambao wanawaongoza katika maeneo yao. Nimekuja vile vile kuendelea kutambua kazi nzuri ambayo kanisa imefanya, na wewe mwenyewe Baba Askofu umezungumza swala la namna mnavyoshiriki katika kuendelea kutoa huduma za kijamii kwa wananchi wetu. Tulipoingia hapa tumepokewa na katibu wa dayosisi, tumeona namna mlivyoanza kutoa mafunzo ya elimu kwa watoto wetu, na hili ndiyo jambo kama ulivyosema mwenyewe, serikali yoyote, hata serikali za mataifa makubwa ambayo yameendelea, haziwezi kukamilisha kila kitu kwa wananchi wake bila wadau muhimu kuendelea kusaidia na serikali katika kuendelea kutoa huduma. Kwa hiyo watu wako binafsi wanaweza wakatoa huduma hizo, lakini vile vile madhehebu ya dini yanaweza yakatoa huduma hizo, na nyinyi mmekuwa mfano mzuri. Lakini huduma nyingine kubwa ambayo kanisa hili kwa muda mfupi ambao tumekaa, ukiacha hizo huduma za kijamii, za elimu, za afya na nini, ziko huduma zingine ambazo umezitoa hapa, sisi zinatupa faraja sana. Huduma za kuendelea kuwasaidia watu, pengine wana mashauri ambayo kwa kweli sasa yanaweza kafika mahali yakaonekana hayana mustakabali mzuri wa kumalizwa. Ninyi kanisa mmekuwa mkiingilia, mmekuwa mkiwasaidia watu mbalimbali, na msingi huu ndio msingi ambao tumeutegemea kwamba ni msingi wa kimungu, msingi wa kuwasaidia watu ili waweze kufika mahali waweze kupata haki zao. Mimi naomba sana, pamoja na kwamba hili sio jukumu La kisheria, lakini mnalifanya kwa sababu mnafahamu kwamba kanisa lina wajibu wa kusaidia. Na ni matumaini yangu wanaosaidiwa, inawezekana wengine sio Wakristo, wanasaidiwa watu mbalimbali, na watu wanaendelea kupata faraja kwamba kupata nafasi kwa makanisa na misikiti kuabudu bila bughudha yoyote kunatoa nafasi vile vile kwa viongozi wa dini kufikiria zaidi ili waweze kutoa msaada vile vile kwa wananchi ambao kweli wanaendelea kuwaongoza. Haya ni mambo ambayo tunaendelea kuyachukua, na kwa kweli tunaendelea kutambua kwamba mnazo kazi kubwa ambazo mnaendelea kuzifanya kwenye maeneo yenu katika kuendelea kuleta faraja kwa wananchi wetu. Lakini Baba Askofu, naomba nisisitize sana na waombeni muendelee kuhakikisha kwamba jambo hili kubwa la amani linaendelea kuhubiriwa. Nafahamu mnaendelea kuzungumza kila wakati. Nafahamu na wewe mwenyewe Baba Askofu umesema mataifa mengi yanayotuzunguka hapa, hata hapa ndani ya Afrika Mashariki, mengi hayapo katika hali iliyo nzuri. Sababu tunashuhudia hali ya Kongo ilivyo na watu wanavyosumbuka, watu wanavyohangaika, watu wanakosa hata siku sasa za kuabudu, kwa sababu kila mmoja sasa anawaza akimbie ili kunusuru maisha yake. Kwa hiyo tutakwenda kwenye uchaguzi kama mlivyosema, lakini nitumie tu nafasi hii kusema kwamba Chama cha Mapinduzi sisi tumejipanga vizuri chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba tunaendesha uchaguzi huu tukishirikiana na vyama vingine vya siasa katika misingi hiyo ya kuhakikisha kwamba baada ya uchaguzi amani inaendelea kutimizwa ili wananchi wetu waendelee kufaidi matunda ya uhuru ambayo tumeyapata kwenye miaka ya 60. Lakini hata hivyo vipindi vyenyewe tu vya uchaguzi na vyenyewe lazima haki ziendelee kutendeka, na haya ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha kila mmoja anapata haki yake. Kutokana na kazi nzuri ambazo zimeendelea kufanywa na chama hiki kupitia serikali, idadi kubwa ya viongozi aidha wa udiwani au wa ubunge watapatikana wengi zaidi kutoka kwenye Chama cha Mapinduzi. Kwa msingi huo, ni lazima tuhakikishe tunapata watu walio sahihi, walio wasafi na wanaokubalika kwa watu ili waweze kuendesha maisha ya watu katika swala zima la uwakilishi. Na kwenye jambo hili, Baba Askofu, napenda nikuthibitishie, tulipokuwa kwenye mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi tumefanya mabadiliko kadhaa. Moja ya badiliko kubwa ambalo nia yetu ni kuhakikisha kwamba tunapata watu wasafi, watu watakao kwenda kwenye kura za maoni. Sisi tuna utaratibu wetu kwenye chama chetu kwamba watu wakijaza fomu kwenye nafasi za udiwani, kwenye nafasi za ubunge, wanakwenda kwenye kura za maoni. Zamani, kwa katiba ya zamani, mtu alikuwa akijaza fomu tu kwa sifa yake tu ya wanachama, basi anakwenda kwenye kura za maoni akapiga kura za maoni. Sasa haijalishi zile kura za maoni kwa watu wale amezipata kwenye msingi wa namna gani, ndio hiyo misingi mingine ya kutokuwa msafi na nini, lakini ameenda tu amezipata kura za maoni na mwisho amefika mahali ameshinda kura za maoni, anateuliwa na chama. Chama kimesema hapana, sasa hivi tutakwenda kwanza kuwachuja watu wote ambao wamejaza fomu, wachujwe kwanza, waangalia uadilifu wao, uwezo wao na ukaribu wao na wananchi, na tuwe na uhakika kwamba huyu mtu baada ya kuchaguliwa ataendelea kuishi na watu, ataendelea kutekeleza majukumu yake. Huo usahihi ndio utakaomthibitishia huyo mtu aweze kupata uteuzi. Na tumesema tutawateua watu wachache wasiozidi watatu ndio watakwenda kupigiwa kura za maoni na wana CCM. Tuna uhakika wale watakaokuwa wamekwenda kupigiwa kura za maoni na wana CCM baada ya uteuzi ule wa awali, hawa watakuwa ni wale ambao wamekwisha chujwa, na yoyote atakayekuwa amepatikana atakuwa na hizo sifa za kwenda kusimama kwa wananchi na kuweza kwenda kupigiwa kura, na baada ya hapo kama atachaguliwa, basi usahihi wa kwamba anaweza akakitumikia vizuri kiti utakuwepo, kwa sababu atakuwa amekwisha angaliwa kwa maana ya kuchujwa toka vikao vile vya awali. Lakini naomba tena niombe kwamba tuendelee kumwombea rais kama mnavyosema mwenyewe, na sisi tumethibitisha hapa kwamba kanisa hili limewekwa kwenye utaratibu. Maana maeneo mengine tukifika wanasema leo ni tumeamua ni siku ya Kumwombea Mheshimiwa Rais. Nyinyi mmeweka kwamba kila Jumapili mnaiombea serikali. Hili ni jambo la faraja, na viongozi wetu wote ni binadamu, wote ni binadamu. Kwa hiyo nyinyi viongozi wa kanisa mkiendelea kuwaombea viongozi, basi wanapata baraka, wanapata busara, na kimsingi tunafarijika sana sana kwa maombi mbalimbali ambayo yanaendelea kutolewa kwa kuendelea kuiombea amani nchi yetu, kuombea utulivu nchi yetu, lakini kuendelea kumwombea Mheshimiwa Rais ili basi Watanzania waendelee kuwa wanaishi katika masuala mazima ya amani na utulivu. Na haya ni mambo ambayo kwa kweli ningependa yaendelezwe moja kwa moja ili taifa letu liweze kuendelea kubaki katika misingi yake. Baba Askofu, sisi tumefarijika, tumepata mambo mengi na baadhi ya mambo mengine kwa kweli nataka nikuthibitishie tunaenda kuendelea kuyafanyia kazi kama anavyosema mwenyewe, serikali iliyoko madarakani ya kwetu sisi Chama cha Mapinduzi, na kwa msingi huo tunapenda tuendelee kutawala. Sasa changamoto zinavyojitokeza hizi, sisi kazi yetu ni kuzibeba, na pengine zile ambazo tunazikemea tunazikemea, na zile ambazo kwa kweli sasa zinaweza zikapatiwa ufumbuzi kwa ngazi ya mkoa zinaweza kupata nafasi. Bahati nzuri na sisi viongozi wengine tunakwenda kwenye vikao vya kitaifa kwa chama hiki, tutajitahidi sana kuhakikisha kwamba changamoto hizi zingine tunaweza tukazitatua hatua kwa hatua, lakini kwa sababu tunawaongoza watu, changamoto haziwezi kuisha, tutaendelea kuzipokea hata kwenye makanisa, hata kwenye misikiti changamoto zipo, na kwa misingi hiyo lazima tufungue masikio yetu tusikilize upande wa pili, badala ya kuendelea kujifungia sisi na mambo ya kila siku. Lazima tufungue masikio kutoka kwa wadau mbalimbali. Na mimi nafarijika sana kwa sababu ukipata mawazo ya viongozi wa dini hapa tumepata faida kubwa. Baba Askofu, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa, mimi nakushukuru sana. Na mimi leo nimefungua ukurasa. Sisi viongozi wa chama tuko tayari wakati wote, kama una jambo lolote mtaani tuzungumze. Tumekuja tunakukaribisha sana ofisi ya Chama cha Mapinduzi ya mkoa, lakini ukiona kama kuna jambo jingine lolote tuite, tuje hapa. Kama kuna jambo sisi tutalichukua twende tukaendelea kuyafanyia kazi kwa maslahi mapana kabisa, mustakabali mpana wa maendeleo kwa mkoa wetu wa Tabora, lakini kwa taifa letu, lakini kuendelea kujenga amani ya wananchi wetu, lakini vile vile kuendelea kuleta utulivu wa wananchi wetu.